Welcome to Sunset Kenya TV. Today I have the specialist in Kiswahili. So msinicheke, mimi Kiswahili yangu ni broken. Lakini sasa hapa nimepatana na Mwalimu Zengo. Mwalimu anayeghani
Kughani.
Anaghani maneno, anatohoa maneno ambayo si ya Kiswahili, anayafanya yawe ya Kiswahili. Leo hii niko na Mwalimu Zengo, nataka tuongelee mambo mawili matatu kuhusu Kiswahili. Na tuone ni jinsi gani pale Kiswahili kisanifu kinapopotezwa na pia ni jinsi gani kinavyoweza kuokolewa. Mwalimu Zengo, ni maneno kama gani hivi unaweza ghani ama ni maneno gani ya Kiswahili unayoona pengine hayafati utaratibu ambao unafaa kufuata wa Kiswahili ili maneno yale yaweze kutumika katika lugha yetu ya Kiswahili?
Kuna maneno mengi sana katika jamii yanatumika ambayo hayawekwi katika hali ya usawa kama vile Waswahili wenyewe walivyokuwa ni wenye kuyaweka.
Naam. Eh, eh, mm,
Au sababu moja ya maneno kama haya kuwa hayawekwi katika hali ya usawa ni vile Kiswahili hakijapewa nafasi yake katika jamii.
mm, eh,
Kama vile kuna maneno ya tuseme kama vitu vya nyumbani, vitu vya jikoni kutumia, kama vile wengi hawajui majina ya vile vitu.
eh, mm.
Kama vile ukimwambia mtoto niletee bilauri, hajui bilauri ni nini.
Bilauri, mwanzo hata mwanzo umenichanganya. Bilauri ni nini?
Bilauri ni kaure. Kaure vile vitu ambavyo vimetengezwa na tuseme ni kama ile material yenyewe inatumika kutengeza mug.
Eh.
Material lenyewe tayari ni jina la nini? La Kizungu. Sasa mtu ukimwambia kwamba material, utaona ni kama amekuwa ni mwenye kuchukua neno la Kizungu kulitohoa kuliweka katika nini?
Ah.
Katika Kiswahili.
Sasa tukija kwa lugha ya Kiswahili, material ni neno la Kizungu. So unataka kuniambia kwa the word material inaweza kutumika kwa muhtasari wa Kiswahili pia ama ni neno la Kizungu tuliache kwa Kizungu?
Material liko na kisawe chake ambao ni neno la Kiswahili.
Kisawe.
Nina maana ya kwamba neno lililo na maana sawa, kwamba tukilichukua kwenye Kimombo material liko na kisawe chake kwenye Kiswahili.
Mm. Ah, kisawe. Kisawe ni neno jipya kwangu, kwa hivyo msinicheke tafadhali. Hivi nikuulize ni maneno gani mawili matatu tu, twende kwa haraka, maneno mawili ambayo unaweza sema maneno haya yanatumika vibaya kwa Kiswahili ama pengine kwa lugha yetu ya Kiswahili. Ni maneno kama gani uweza tuambia mawili tu yenye unaweza sema haya maana yake huwa yanatumika vibaya mtaani?
Tuseme kwa mfano, mara nyingi nitakuwa ni mwenye kuingilia watu wenye wanatumia maneno ya Sheng.
Mm. Mm.
Sheng ambao ni lugha ambayo imejengwa kutokamana na ile hali ya kwamba watu hawawi ni wenye kukipenda Kiswahili, lakini wanalazima waongee. Hivyo inatokea kwamba wanakuwa ni wenye kuchanganya Kiswahili na Kimombo kwa wakati mmoja, ndio wanakuwa ni wenye kutoa maneno ya Sheng, au wanatumia lugha za kikwao au tuseme lugha za mama, wanakuwa ni wenye kuzitumia pamoja na Kiswahili, ambao ni maneno ambao huwa hayaingiliani. Utakuta kama sasa kuna msamiati wa neno kama nduthi. Nduthi wakimaanisha pikipiki.
Mm, nduthi. Nduthi.
Nduthi wakimaanisha pikipiki.
Nduthi. Mm.
Sasa hili neno utakuta watoto wengi wanakuwa ni wenye kulitumia, hasa waliofugwa kwenye miji, lakini sio katika Kiswahili.
Mm.
Ikijafika pengine wakati wa kuandika kama insha, huyu mtoto kuna uwezekano mkubwa akawa ni mwenye kulitumia hili neno nduthi, wakati sio neno la Kiswahili.
Mm.
Neno lenyewe ni pikipiki.
Umesikia? Usiandike nduthi kwa insha, usiandike nduthi, usiongelee nduthi mbele ya mwalimu. Mwalimu Zengo amesema. Nashukuru sana kwa wakati wako. Tumekuwa na yeye. This is Sunset Kenya TV. We are signing out. I'm Christian Fields Jr. See you later.